Katika maisha nilivyo experience mimi, unaweza ukawa uko kwenye mahusiano, lakini kwa wakati huo mtu akaficha mambo yake fulani fulani ambayo kuna zile tabia ambazo kwa wakati akazificha, kwa hiyo kajikuta baada ya ndoa ndo zinaibuka sasa zile.
Mm. Mm. Na tabia zake.
Kwa hiyo ni kuna vingine havivumiliki kabisa yani.
Mm. Alikuwa anakupiga?
Pia alikuwa ananipiga, lakini kuna vikubwa zaidi.
Kupigwa sio kikubwa?
Yaani kwa ambavyo vilikuwepo unaona kupigwa, yani hivyo vilivyokuwepo ni vikubwa zaidi ya kupigwa.
Ambavyo vilikuwa ni vipi? Maana dunia inapinga ukatili wa mwanaume kumpiga mwanamke.
Okay, labda nisemaje Diva?
Mm.
Labda nitolee mfano mmoja. Siwezi kuweka wazi ni nini, lakini naweza kutolea mfano mmoja. Unaweza kuwa una date, labda mtu ana tabia let's say labda za kishirikina mfano. Labda hata anafanya ushirikina mkubwa, alafu uko naye akakuona, twende tukaswali au twende kanisani.
Mm.
Yani mtu anakuwa mtu wa Mungu, lakini kumbe nyuma ya pazia na vitu vikubwa ambavyo anafanya. Yani huo mfano, sijui umenielewa.
Ambavyo ni ushirikina ya. Mhm.
Yani huo mfano. Kwa hiyo ni kuna vitu ambavyo wakati niko naye nilikuwa sivioni, alafu nilikutana naye alikuwa ametoka nje. Alikuwa amekaa sana nje.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa yuko Tanzania kama ana miezi kama mitatu fulani mpaka anakutana na mimi.
Mm.
Baada ya kukutana na mimi tumekaa ndani ya miezi kama 4 hivi mitatu, akatangaza ndoa. Akatangaza ndoa hata hatujakuwa, yani hajanijua nisemaje.
Mm.
Hatujakuwa hata kimapenzi kabisa. Kwa hiyo mimi nikamwamini kwamba huyu mtu mpaka anataka kunioa ndo aje kufanya kitu na mimi, nikamtrust.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa sasa ndo kuna vitu ambavyo nikavigundua ambavyo sitaviweza, yani nikaona. Kwa hiyo nikaamua tu kuondoka.
Ambavyo vilikuwa ni vitu gani?
Diva.
Vibaya sana.
Siwezi kuweka wazi. Lakini havikuwa, yani kwa upande wangu mimi sikuvitegemea yani.
Mm.
Yani ni vitu ambavyo, alafu unajua kwenye maisha nilikuwa tayari nimeshapitia kwenye mahusiano ambayo hayakuwa, yani alinifanya nikae muda mrefu sana kuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilipokuja kumpata yeye na akatangaza ndoa, nikamwamini.
Mm.
Kwa hiyo kuja kurudi tena kwenye maisha yale, of course kupiga pia ilikuwa ni moja ya kitu, alafu wivu uliopitiliza, of course ni vitu vya kawaida kwa mwanaume, kwingine of course na kazi zetu.
Mm.
Lakini sasa unajua kuna mtu una
Mm. Wanawake wanawake.
hivyo pia. Yaani vitu vingi, vitu vingi ambavyo mimi ni mtu ambaye sipendi kashfa kashfa hizi, unajua.
Mm. Mm.
Lakini mpaka niliamua kwamba it's better mtu aonekane yule hayupo tena kwenye ndoa. So unajua wanawake sisi, especially sisi kwenye sekta yetu tunaonekana kama hatutulii kwenye ndoa, tunaonekana hatutulii na wanaume.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna vitu vingine vinatokea, unaona it's better mtu anifikirie vyovyote, lakini mimi niwe na amani ya moyo wangu.
Mm. Niondoke. Amani. Yes, kabisa.
Yes.
Lovey dovey.